Mzuri Bibi Fatima, wallahi imetauliwa.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ndugu zangu watazamaji, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ni Ruiya Salim na nawakaribisha nyote katika kipindi Jarida la Wanawake, kipindi ambacho tutakuwa tunamzungumza mwanamke katika masuala ya elimu, masuala ya ndoa, malezi na kadhalika. Karibu. Na niko naye hapa dada Zeinab Jaffer ambaye atatusaidia kutuelewesha zaidi kuhusu mwanamke. Karibu dada Zeinab.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa dada Zeinab, ungeanza na kutuelezea mwanamke ni nani?
Naam, dada Ruiya, mwanamke ni mwenza au msaidizi, au kwa maana nyingine kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Qur'ani, tunaweza tukasema ni kitulizo au utulivu wa mwanaume. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema katika Suratu Rum aya 21, Mwenyezi Mungu na katika ishara zake aliwaumba wake zenu katika kutokana na nafsi zenu ili kupata utulivu kutoka kwao. Kwa hiyo ina maana kwamba mwanamke yeye ni utulivu kwa mwanaume, na pia ni mwalimu katika jamii, na pia yeye ni kiongozi pia katika jamii, na pia yeye ni wa kuisimamia jamii kwa ujumla.
Kwa hivyo ina maana jamii ina viongozi wawili.
Hatumaanishi kwamba jamii ina viongozi wawili. Tunamaanisha kwamba mwanamke naye ana mchango mkubwa katika jamii.
Okay. Sasa dada Zeinab, kuna baadhi ya watu wanasema kama mwanamke ni kiumbe dhaifu. Pengine waweza kuniambia nini kuhusiana na suala hili?
Tukisema kwamba dada Ruiya mwanamke ni kiumbe dhaifu, hilo tunalipinga. Hatukubaliani na mada kwamba mwanamke ni kiumbe dhaifu. Mwanamke yeye ana uwezo kama mwanaume alivyo na uwezo. Mwanamke pia anategemewa na jamii kama mwanaume anavyotegemewa na jamii. Yale ambayo mwanaume anaweza kufanya na mwanamke hali kadhalika anaweza kufanya. Kinachopelekea jamii kwenda mbele ni ushirikiano baina ya mwanamke na mwanaume.
Sawa, pengine waweza kutuelezea zaidi ni vipi mwanamke na mwanamume wanakuwa sawa wakati hizi kazi zao mara nyingi huwa hazilingani.
Mwanamke na mwanaume majukumu yao yametofautiana ni kidogo sana. Ni kama ilivyo kwamba katika idara au taasisi panaweza kuwa pana idara mbalimbali au sehemu mbalimbali, mfano kama accountant hawezi akafanya kazi ya media, unaona? Kwa hiyo ina maana kwamba mwanamke na mwanaume wako sawa, lakini utofauti wao unatokana katika ile utendaji wa yale majukumu. Lakini mwanamke pia ana uwezo wa kuweza kutenda yale mwanaume anayoyafanya.
Asante sana. Kwa hivyo ina maana mwanamke anaruhusiwa kufanya zile kazi ambazo mwanamume anazifanya, na vile vile mwanamume anaweza kufanya kazi za nyumbani.
Naam, mwanaume anaweza kufanya kazi za nyumbani kama mwanamke pia. Kwa sababu ni kazi gani? Ikiwa kama ni kazi ya halali, basi mwanaume naye anaweza kufanya. Lakini ikiwa ni kazi ya haramu, mwanamke na mwanaume pia hawaruhusiwi kufanya, unaona? Lakini ikiwa kama mwanaume kumwogesha mtoto anaweza, kupika anaweza, na hali kadhalika mwanaume kupiga deki anaweza. Kwa hiyo ina maana zile kazi za nyumbani pia mwanaume anaweza kuzifanya na mwanamke anaweza kuzifanya ikiwa watakubaliana kwa ushirikiano kuendeleza familia yao.
Sasa pengine utawaambia nini wale wanaume ambao wanamchukulia mwanamke kama ni mtumwa wa kufanya kazi za nyumbani peke yake?
Kwa upande wa wanaume wale ambao wanachukulia wanawake kwamba ni watumwa, kwa kweli pale wanafanya makosa. Mwanamke kama mwanamke ana uwezo wa kufanya mambo mengine pia. Kwa mfano, mwanamke anaweza akafanya biashara, mwanamke anaweza akaendeleza jamii kwa kufundisha, pengine akafungua shule yake au madrasa, akafundisha Qur'ani. Kwa hiyo mwanaume kumlazimisha mwanamke kumwambia kwamba we kazi yako ni kukaa nyumbani na kuangalia familia, Hiyo ni inategemea na makubaliano yako baina yako ya mwanaume na mume wako na mke wako. Lakini ikiwa kama mwanamke ana uwezo wa kuweza kufanya, basi atafanya.
Dada Zeinab anikumbusha kisa kimoja. Mwanamke mmoja alikuwa mume wake kila siku akija nyumbani kuchelewa ile, anaingiwa na wasiwasi, wewe unafanya kazi gani huko nje? Kila siku unafanya kazi gani, mbona waja nyumbani kuchelewa? Siku hiyo yule mwanamke akamwambia yule mume, kaa wewe, naenda mimi uko ofisini kwako. Alipofika kule ofisini akamwambia yule bosi wa mume wake kama leo mimi ninakuja badala ya mume wangu, nataka unipatie hiyo kazi ambayo yeye huwa anaifanya. Akaambiwa kazi ya mume wako kuna lile lori pale linajaa takataka ndio huwa anaenda kuzimwaga. Yule mwanamke akaona kweli mume wangu huwa anafanya kazi ngumu, na akarudi zake nyumbani. Sasa kwa hili linaonyesha kama pengine mwanamume anaweza zaidi kukabiliana na zile hali ambazo ziko kule nje kuliko mwanamke. Haimaanishi kama mwanamke hawezi, lakini mwanamume anaweza zaidi, sivyo?
Unajua dada Ruiya, ninaweza kuchangia na kuambia kwamba mwanamume anaweza kustahimilia sana kutokana na kustahimili ugumu wa kazi.
Kustahimili nini?
Mfano mwanaume katika kubeba zege au kukoroga zege, wanaume ni wengi sana huwa wanaweza ile kazi. Lakini ukienda katika ule upande utakuta ni wanawake ni wawili, watatu ambao wanaweza kupiga ile raundi haraka haraka haraka. Kwa hiyo kutokana na zile kazi mwanaume anaweza kujipa moyo sana, unaona yeye kama alivyopewa majukumu yake basi yeye huweza kuyasimamia kisawasawa katika kuweza kutafutia familia yake. Sasa sio kwamba mwanamke hawezi, mwanamke anaweza sawa na mwanaume.
Kwa hivyo inamaanisha mwanamume na mwanamke wako sawa sawa ama?
Wako sawa kabisa.
Sasa mbona katika hivyo ulivyosema katika suala la kukoroga zege na nini, wanaume ndo percentage kubwa sana, kiwango kikubwa huwa kinaonekana ni wanaume kule.
Hiyo nimekuambia inategemea na jinsi jitihada za ule mwanaume au moyo. Unajua kwanza katika utendaji wa kazi upende ile kazi. Unaona? Ukipenda ile kazi unaweza kuivumilia. Unaona? Sasa mwanaume katika kazi, mwanaume huwa wanapenda zile kazi zao sana, hata kama ni ngumu ya kuumiza, yeye anaweza kukabiliana nayo. Lakini wanawake unajua sio kwamba hawapendi, lakini hukata tamaa mapema haraka haraka. Ah, mimi nimechoka, ah, mimi nitaumia, ah, kigonga kidogo tu basi ameshavunjika moyo. Kwa hiyo anakosa hivyo stamina.
Kweli, asante sana. Lakini pia dada Zeinab, tunaambiwa katika Qur'ani kuwa Mwenyezi Mungu anasema kuwa arrijalu qawwamuna 'ala nisa. Sasa wanaume wamewekwa kuwa ni wasimamizi wa wanawake. Sasa vipi leo unaniambia kama mwanamke na mwanamume wako sawa sawa?
Ila kusema kwamba arrijalu kawamuna ala nisaa, ina maana hatulikatai mwanaume kwamba ni msimamizi. Tukiangalia katika nchi kwamba kuna rais. Rais pia ni kiongozi mkubwa katika nchi, lakini kumbuka kwamba uongozi wake kuna ambaye pia ana uwezo wa kufanya ile kazi ambayo rais anaifanya. Hali kadhalika mwanaume katika kupewa jukumu la kusimamia, si kwamba mwanamke hawezi kusimamia, hapana. Ina maana kwamba ni nafasi tu mwanaume aliyopewa ya kuweza kupeleka familia katika njia inayostahiki. Naona? Sababu mwanaume daima katika nyumba anatakikana hawe at least ni mwenye msimamo, awe ni mwenye kuzungumza kauli inayoeleweka ni katika familia. Kwa hiyo ina maana kwamba katika sehemu yoyote, familia yoyote, mwanaume akiwa legelege au akiwa hana mwelekeo, pia ile familia inaweza ikatatizika, kwa sababu mwanamke peke yake hataweza kusimamia. Ndio maana nikakwambia pia mwanamke anamtegemea mwanaume na mwanaume pia anamtegemea mwanamke. Kwa hiyo kuongoza gurudumu la familia lazima wote pamoja waweze kushirikiana kwa pamoja.
Sawa. Lakini pia kuna baadhi ya familia huwa hakuna mwanamume katika familia ile. Sasa ina maana huyu mwanamke yuendeshaje maisha yake pale?
Unajua dada Ruiya, kama nilivyokuambia kwamba mwanamke si kwamba ni kiumbe dhaifu kama tulivyokuwa tumesema, kwamba mwanamke pia ana uwezo wa kufanya yale mwanaume anayoyafanya. Unaona? Kama tulivyokubaliana mwanzoni katika utangulizi, nilikwambia kwamba Mwenyezi Mungu alimfanya mwanamke kama kitulizo cha mume. Na pili, mwanamke pia ni mwalimu, kiongozi, ni mlezi. Unaona? Kwa hiyo malezi ambayo mwanamke anaweza akatoa katika familia Ikiwa yule mwanamke atakuwa ameelimika, ile familia itakuwa imeongoka. Lakini ikiwa yule mwanamke pia ni mharibifu au hana elimu yoyote, ile familia utaiona kuyumba. Unaona? Lakini ukimwelimisha mwanamke au mwanamke akawa na elimu, akaitumia ile elimu yake katika familia yake, ile familia huwa inaenda mbele vizuri.
Asante sana dada Zainab. Kufikia hapa watazamaji, tutachukua mapumziko kidogo na tutarejea baada ya dakika chache.
Furahika, sifa zake kutamka.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi Jarida la Wanawake, tunapoendelea kusikiliza mawaidha kuhusu mwanamke na Bibi Zainab. Karibu Zainab.
Asante sana dada Ruiya.
Hivi dada Zainab, ni kweli kuwa mwanamke ana subra zaidi kuliko mwanamume? Pengine waweza kutueleza ukatupa na mifano.
Kwa kweli naweza nikasema kwa upande wangu mwanamke yupo na subra na mwanaume yupo na subra. Lakini mwanamke subra yake iko juu sana. Ndio maana nakwambia kuna kisa kimoja, mwanaume alikuwa ni hafanyi ibada, lakini mwanamke alikuwa anafanya ibada. Lakini mwanamke kila alipokuwa akienda katika ibada alikuwa anatandika miswala miwili. Anaweka mswala wa mume wake na wake, japokuwa mume aswali. Lakini alivyokuwa akiswali, mume alikuwa akiumia rohoni. Ah, huyu mwanamke ni vipi, akili yake iko nzima kweli? Mimi nimelala kitandani ananiwekea mswala wa nini sasa? Lakini siku mbili tatu akashindwa kuvumilia yule mwanaume, akamuuliza, we mke wangu vipi? Waswali peke yako lakini weka miswala miwili ya nini basi? Akamwambia, mume wangu nafanya hivi kwa sababu najua iko siku moja ambayo Mwenyezi Mungu atakufungua na wewe utakuwa katika mswala. Lakini ingekuwa ni wanawake ambao ni wakorofi, wangekuwa wamekasirikiana na mume wake, umeona, wewe hutaki kuswali mimi naswali. Kwani Mwenyezi Mungu alituumba tufanye nini? Sasa alituumba ili tuswali, kwa nini wewe uswali? Mwanaume gani? Lakini yule alikuwa na hekima, alikuwa na busara, alijua jinsi gani ipo siku mume wangu atafunguka, ipo siku mume wangu ataingia katika ibada. Ndivyo tunavyotakiwa kuwa, na ndio maana nasema wanawake wapo na subira, na ndivyo tunavyotakiwa kuwa wanawake wa Kiislamu. Tuendelee kuwa na subira, subira, subira kama wanawake waliokuwa wema, wakina Bibi Fatuma, Bi Zainab alayha salam walivyokuwa na subira, na sisi tunatakiwa kuwa hivyo hivyo.
Nimekumbuka pia kitu kimoja, inasemekana kuwa mwanamke ni mwepesi zaidi kusamehe kuliko mwanamume. Unakubaliana na hilo? Kwa mfano katika kosa la pengine huyu mume ama mke ameenda nje ya ndoa, kosa kama hilo unakuta wanaume wengine ni wagumu zaidi kusamehe na mara moja anamwacha mke wake. Lakini wakati ule ule namuona mwanamume akifanya hilo kosa, huyu mwanamke anaregesha roho yake nyuma na wanakaa wanasikilizana.
Ni kweli kabisa dada Ruiya kwamba mwanamke huwa ni mwepesi wa kusamehe, na zaidi ya kusamehe mwanamke ni mwingi wa huruma, ana huruma nyingi. Kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu, kumbuka kwamba pia alimtukuza sana mwanamke, kumpa sura nzima katika Qur'ani, Suratun Nisa. Ile ni utukufu mkubwa, unaona. Na ukizingatia hiyo nafasi ambayo mwanamke aliyokuwa nayo katika jamii, mwanamke anatoka mbali katika malezi, anamkumbatia mtoto tumboni, anampa titi. Kwa hiyo mwanamke ni wingi wa kukumbatia yale mazuri yani, na kuweza kusamehe kwa upesi lazima uwepo nao. Ndio maana unakuta mwanamke mwingine mtoto anaweza kosea, baba akamwadhibu mtoto, ukakuta mama analia, kwa sababu mama huingiwa na huruma nyingi, kwa sababu huwa ana mapenzi zaidi na familia au na watu. Unaona? Hata katika vilio, kwa mfano misiba, ukienda utakuta wanaolia vibaya au vibaya zaidi ni wanawake, kujitupatupa chini. Lakini huwezi ukamkuta mwanaume anajigaragaza chini analia.
Ingawa wapo kidogo.
Sijaona, labda atajishikilia kwenye ukuta tu alie taratibu taratibu, lakini mwanamke huwa ana vilio vingi sana. Kwa hiyo mwanamke huwa ana uchungu mkali, ana huruma zaidi. Ndio maana Bibi Zainab alayhi salam pale Karbala naye pia kilio chake alikuwa anashindwa kuvumilia, machozi yanamtoka, lakini alikuwa anapiga Kifua kuonyesha kwamba yuko na huzuni nyingi au yuko na uchungu zaidi. Kwa hiyo mwanamke kutokana na huruma aliyokuwa nayo, basi Mwenyezi Mungu pia amembariki hiyo.
Kulingana na maelezo yako unanikumbusha kisa kimoja kifupi. Mwanamke mmoja aliwahi kunielezea, alikuwa na binti yake ambaye alikuwa hasikii sana. Sasa kwa kule kutosikia kwake, babake huyo mtoto kwa siku hiyo amemshika na mpiga kweli kweli. Yaani amempiga toka mama nzuilia tumbo mpaka mwisho alikwenda akaenda akamfinika mtoto wake, akamwambia baba nipige mimi. Lakini basi tosha, mtoto simpige tena.
Naam, ndio hivyo ilivyo.
Sasa dada Zeinab, nataka nikurudishe nyuma kidogo pale uliponiambia kuwa mwanamume na mwanamke wako sawa. Katika suala la pengine kuona mwezi, tunaambiwa wanawake wawili ni sawa na mwanamume mmoja. Wanawake wawili wakiuona ndo wanaweza kutoa kusema kama wameona, lakini mwanamke mmoja hakubaliki kauli yake. Na vile vile katika suala la kutoa ushahidi, unaambiwa ikiwa ni shahidi aidha mwanamume mmoja ama kuwe na wanaume wawili. Kwa nini sasa ikiwa mwanamume na mwanamke wako sawa, kwa nini huku watakana lazima wanawake wako wawili na mwanamume ni mmoja?
Kutokana na maswala, unajua kila jambo analopanga Mwenyezi Mungu au linavyokuwa limepangiliwa na watu, ina maana wamefanya uchunguzi wao au wamefanya utafiti wao, maana tuna mamujitahidi, wasomi wenye elimu, wanajua ni sababu gani. Na pia kuna zile fatwa ambazo unajua mwanamke ni mwepesi sana wa kuweza kuzusha, yaani kutoa neno ni mwepesi sana. Wanawake wengi sana huweza kuhifadhi maneno yao. Wengi ukisikia tu hivi huna uhakika nalo ushalitoa mara moja, unaona shida. Ndio maana unaambiwa wanawake pia walisitiziwa, yani waliambiwa kuhusu kutunza siri za nyumbani mwao. Umeona? Lakini hawakuambiwa wanaume, wanaambiwa kwamba wanawake watunze siri za waume zao, kwa sababu wanawake ni wepesi wa kuzungumza mambo. Kwa hiyo kutokana na hivyo inaweza ikawa inapelekea kwamba mwanamke kuzungumza jambo na swala la kuonekana kwa mwezi au la kutoa ushahidi ni swala zito ambalo liko katika dini na linategemewa na watu wengi, unaona? Kwa hiyo kuzuiliwa kwa mwanamke ina maana kwamba anatakikana mwanamke awe makini na uhakika na kile anachokizungumza. Na hiyo kuonekana kwa mwezi kwamba inatakikana mwanamke awe na uhakika kwamba kile anachokisema ni sahihi, na kwamba waonekane wanawake wawili wanaotoa ushahidi kwamba hizo ni elimu au ni fatwa ambazo wametoa mamujitahidi ambao ni wenye elimu zaidi. Kwa hiyo wenyewe wamefanya utafiti na hivyo ndio itabidi tufuate.
Sawa. Pengine nikuulize, hilo limenijia tu. Mwanamume anaruhusiwa kuoa mke wa mmoja, wawili, watatu, wanne, lakini mwanamke hawezi kuwa na mume zaidi ya mmoja. Pengine kwa maoni yako waweza kusema ni kwa sababu gani?
Labda dada Ruiya, labda naweza nikakuambia kitu kimoja kwamba kile idha arada shay an yakula lau kun fayakun, kile ambacho Mwenyezi Mungu anachokitaka ndicho husema kwamba kuwa kikawa. Ile ni amri ya Mwenyezi Mungu, na sisi daima haturuhusiwi kupingana na amri ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu amesema kwamba mwanaume ni ruksa kwake kuoa mwanamke wa kwanza, wa pili, wa tatu, lakini kumbuka kati akasema kati yao lazima pawe na uadilifu, na ikiwa mwanaume atakuwa hawezi kufanya uadilifu, basi si wajibu kwake kufanya hilo jambo, unaona. Na kama ataliacha, basi huyo mwanaume hatapata dhambi. Lakini ni kwamba sasa hivi kutokana na jinsi ilivyo kwamba ile aya ndani ya Qur'an jinsi watu wanavyoichukulia sivyo inavyokuwa inatumika sasa hivi, kwamba watu wanachukulia kwamba kujifaharisha kwamba yeye anaweza kuoa wake wengi. Lakini pia mwanamke ni vigumu. Kwanza ukitaka kuangalia kwa upande wa kuzeeka, tuangalie mfano mwanamke na mwanaume, anawahi kuzeeka nani?
Mwanamke anazeeka haraka. Mwanamke nafikiri
Sasa mwanamke mmoja akawa na wanaume wanne, hebu niambie itakuwaje?
atazeeshwa haraka
Atazeeshwa haraka. Kwa hiyo ina maana kwamba itakuwa ni vichekesho tena. Kwa hiyo itabidi tena wale wanaume watoke waanze kutafuta tena vipya. Lakini Mwenyezi Mungu pindi anapopanga jambo ana kudra zake, ana maana yake kwamba mwanaume anaweza kustahimilia, mwanaume anaweza kutembea na wanawake wanne, unaona, na akaa tena na wamuta watano, sita. Ni nguvu ambazo walizokuwa nazo wanaume, unaona, na wanaweza kujihimili, unaona. Sasa lakini kwa sisi wanawake itakuwa ni ngumu kidogo.
kweli.
Na kwa kuongezea, hiyo inaonyesha ile hikma ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hafanyi jambo hivi hivi, anafanya kwa hikma yake. Kuonesha kama akisema mwanamume ameruhusiwa kuoa zaidi ya mke mmoja, anayo hikma ya kuwa huyu mwanamume anaweza kuwamiliki hao wanawake kama ni wawili, watatu ama wanne. Lakini mwanamke atakuwa hana uwezo wa kuwamiliki wale wanaume. Na kwa maneno mengine ni kama kusema fahali wawili hawakai zizi moja. Lazima mmoja awe juu, mmoja awe chini. Haimaanishi kama hawako ama huyu daraja yake iko juu ama huyu daraja yake iko chini, lakini ni kwa vile wakikaa mafahali wawili lazima watakuwa wanapigana. Lazima mmoja awe chini ya mwenzake kawaida. Kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tutamaliza kipindi chetu kwa leo. Shukran kwa kutazama kipindi hiki na karibu tena kwa kipindi kinachofuata ambacho ni malezi ya mtoto wa kike. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mzuri Bibi Fatima,